Taarifa unayoileta ni ya kweli mjumbe?
Babako sasa amepotea.
Baba kapotea katika mazingira kutatanisha.
Sasa bwana Pesi nisikilize. Kampoteza yeye Talent One, kampoteza. Kuanzia saizi nawaeleza tutoke hapa mguu wangu mguu wenu. Tuondoke tukamfukuze yule Talent One.
Amegusa pabaya kwa babangu. Talent One, Talent One.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Talent One. Subirini.
Sasa sikilizeni, sikilizeni jamani.
Nisubiri, nisubiri.
Unaona umeanza kushika mamlaka na wewe.
Talent One kwa baba hapa amegusa pabaya.
Tunamfukuza ila hatumuui, tumfukuze.
Kwa baba jamani.
Twendeni, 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 twendeni.
Hatumtaki.
Talent One.
Hatumtaki.
Talent One.
Hatumtaki.
Talent One.
Hatumtaki.
Talent One.
Hatumtaki.
Talent One. Talent One.
Hatumtaki.
Talent One.
Hatumtaki.
Talent One.
Nataka litoke.
Talent One.
Talent One.
Nataka litoke.
Talent One.
Talent One.
Litoke hilo.
Wewe mzee, nisikilize kwa umakini. Sawa? Hii ni sauti ya mamlaka. Sawa? Yaani kipindi chote tunamtafuta mchawi ni nani ambaye anasababisha matatizo katika kijiji hiki. Kumbe wewe ndio kisababishi. Wewe mzee wewe. Kumbe wewe mzee, wewe mchawi eti.
Bwana Pesi.
Mzee.
Bwana Pesi.
Mjumbe.
Niliwaambia. Mmeamini.
Ndio tumeamini.
Mzee, tusikilize kwa umakini. Baba yangu umempoteza katika mazingira ya kutatanisha. Mzee, mimi kwa mzazi. Wewe, baba yangu yuko wapi? Baba yangu yuko wapi? Mzee, nakuuliza babangu yuko wapi?
Aseme.
Hebu niachie kijana.
Mzee. Mzee. Usivunjane heshima, sawa? Sawa.
Umeambiwa babako yuko hapa?
Sawa mzee.
Nyote hapa nauliza.
Nina uwezo wa kufanya lolote, sawa?
Umeambiwa babako yuko hapa?
Nishike. Mzee, naweza kufanya lolote, sawa?
Fanya.
Naweza kufanya lolote na usinifanye chochote.
Wewe fanya unataka kufanya, fanya.
Aha. Mjumbe. Mzee anajifanya yeye mbishi.
Niliwaambia.
Anajiona mbishi sana huyu.
Umeamini.
Sasa basi, nisikilize. Umesikia ndugu zangu?
Ndio.
Hii ni sauti ya mamlaka. Sauti ya nini?
Ya mamlaka.
Natumia sauti ya mamlaka. Sawa? Mimi nilikuwa mtoto wa kitongoji. Sawa? Sasa natumia sauti ya ukitongoji. Sawa mzee? Kuanzia sasa hivi na kuanzia dakika hii mzee, kufumba na kufumbua hatutaki kufanyeje?
Kumuona.
Hatutaki kukuona katika kijiji hiki mzee.
Bwana Pesi. Bwana Pesi.
Nisikilize mjumbe. Mjumbe nisikilize. Afungashe kila kitu. Shika na uchawi wako. Shika. Toa kila kitu, ondoka. Hatukutaki katika kijiji hiki tena. Sawa?
Anapoteza muda, angeondoka kabisa.
Ndio, ondoke, ondoke, ondoke. Ondoke.
Linagoma.
Sikiliza. Sauti ya mamlaka tayari ishatumika.
Sasa basi. Sumedai niondoke. Hapa nitaondoka. Ila naombeni siku 3 za kujiandaa kutoka mahali hapa. Na hisi nimeeleweka.
Siku tatu.
Sitaki ugomvi na nyinyi. Ila siku 3 nitakuwa nimeondoka hapa.
Sawa, hamna shida. Sawa mjumbe, na nyie ndugu zanguni, tunampa siku tatu. Siku tatu pekee za maandalizi. Tunakuhitaji uondoke katika kijiji hiki. La sivyo, ili shingo lako hili tutalikata na kulitundika pale katika ule mti wa mbuyu pale. Sawa?
Bwana Pesi. Bwana Pesi.
Sauti ya mamlaka imeshatumika. Jamani ndugu zanguni, tuondoke. Siku tatu pekee.
Siku 3.
Mzee, hatukutaki, tunataka uondoke.
Tatu ondoke kuona tena.
Sawa mzee? Hatumtaki.
Talent One.
Hatumtaki. Talent One.
Talent One. Mbona tikisa kichwa kama hivyo? Shida ni nini? Maana nilikuwa humo ndani nasikia kelele za watu wengi sana walikuwa wamejazana hapo kwenye uwanja wetu. Kuna shida gani?
Kijakazi wangu, wananchi wamenifuata hapa na kuniambia niondoke eneo hili.
Ondoke eneo hili?
Ndio.
Kwa nini ondoke eneo hili?
Mimi nilikuwa hapa eneo hili sio kwa lengo baya. Wao wamekuja kunifukuza niondoke. Wanachokifanya, Wajitengenezea bomu wao wenyewe.
Kwani kuna shida gani? Nini kuna shida kubwa ambayo imetokea kwenye kijiji hiki?
Naomba unisikize kijakazi wangu. Wameniambia niondoke na mimi nakiri. Naenda. Ila kitakachowapata hawatakuja wasahau.
Sasa
Tuingie ndani tufungashe kila kitu.
tukiondoka hapa tunaelekea wapi?
Nifate mimi, nisikilize mimi.
Vijana, kesho
Naam mkuu.
Ndio mkuu.
inabidi tufanye kazi nzito sana. Inabidi tumwage viumbe, tumwage majitu, maajabu maajabu yaweze kuvamia kile kijiji. Hapo lengo letu itakuwa limekwisha sana. Na yule Talenti Wani nasikia ameshafukuzwa, kwa mambo yetu yatakuwa ni miwa. Au unasemaje bwana Rudo?
Ndio mkuu, ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Itakuwa vizuri.
Na wakubali sana vijana wangu.
Ndio mkuu, na sisi tunakukubali.
Sitamani sana kesho mniangushe.
Hatutakuangusha mkuu.
Tufanye kazi nzito sana. Au mnaonaje?
Kabisa kabisa.
Sasa Rudo, tupe sereboro kidogo, ndomboro hiyo.
Ndio. Ndomboro ya songo, ndomboro ya wachawi.
Ndomboro, tupe ndomboro Rudo.
Lizungushe uno, lizungushe uno, ndomboro, ndomboro ya wachawi.
Zungusha hilo pini Rudo. Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Ni nzuri sana.
Usiku mzuri sana.
Usiku mzuri sana.
Usiku uliotulia.
Kwetu wachawi, kwetu wachawi, kwetu wachawi.
Usiku wa maajabu sana Rudo.
Wamelala wengi.
Sasa.
Hodi, msaada, hodi. Hodi, msaada, hodi. Hodi. Dada.
Kumbe Shakira mtoto mzee Rudiago yupo.
Ana mbona mbona siwaelewi?
Kaheto. Usi Shakira huyu.
Hizi simu zote ilikuwa wapi? Siwaelewi.
Naomba tuondoke.
Mzee.
Hapana, naomba ungewasikiliza, ungewasikiliza tu
Naomba tuondoke.
Mzee Twani, tusikilize mzee.
kidogo.
Mzee, kwanza kabisa tunaomba msamaha kwa yote ambayo yametokea.
Talent One, naomba tu wasikilize.
Tunakuomba tusamehe mzee mwenzangu. Tupo chini ya mguu wako. Mzee, tunakuomba tusamehe kabisa mzee.
Tunaomba Tunaomba kabisa.
Tunaomba msaada wako mzee. Mzee.
Mzee Rudiago.
Mzee. Mzee. Mzee Talent One.
Tunakuomba.
Tunaomba tusaidie. Kijiji hiki kimevamiwa na viumbe vya ajabu.
Tunaomba.
Tunaomba msaada wako mzee. Mzee, tunakuomba.
Tunaomba.
Wasikilize tafadhali, naomba
Hatukuachi. Tunaomba tusaidie, tukuachi bila kutusaidia.
Kaeto, Kaeto tulia Kaeto. Mzee, tunaomba tusikilize. Tusaidie.
Naomba tuondoke.
naomba ungewasikiliza.
Naomba tuondoke.